Yes, karibu sana mwanamichezo na mpenzi wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Coastal Union kuhusishwa kujiunga na klabu ya Dar Young Africans. Na hapa tunamzungumzia mchezaji Lameck Lawi. Lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusitu bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa kunako kambi hii ya kimichezo. Bwana, ni Dar Young Africans ambayo wanahusishwa kumsajili mchezaji Lameck Lawi kutokea pale kwa Wanamangushi Coastal Union, wagosi wa Kaya. Kama ilivyo ni mara baada ya Dar Young Africans kuona madhaifu yaliyoko kwenye eneo la backline yao, kwa maana ya beki wa katikati. Kama tunavyokumbuka kwenye michezo ambayo Ibrahim Bacca aliweza kukosekana, lakini pia Dickson Job ambao mchezo pia naye tunakumbuka uliweza kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Tabora, ambapo mchezo huo uliweza kuwakosa nyota wa Dar Young Africans ambaye alikuwa ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, hali ambayo ilipelekea kuweza kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao, ambapo waliweza kupoteza kwa idadi ya mabao 3-1. Na uongozi wa Dar Young Africans umeona isiwe tabu bana, wanataka kuimarisha kikosi chao na kuweza kufanya kikosi chao kuwa kikosi kipana. Na Lameck Lawi kama tunavyokumbuka alihusishwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini ikatokea sintofahamu mpaka mchezaji huyu akaenda kufanya majaribio kule nchini Ubelgiji, lakini mambo hayakuwa vizuri, akaweza tena kurejea nchini Tanzania, lakini kulingana na sakata lake ambalo alikuwa akihusishwa kuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, akaikosa michezo ya mwanzo wa ligi, lakini baada ya sakata lake kumalizika, basi bodi ya ligi iliweza kumruhusu mchezaji huyo kuendelea kukitwanga kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Na Dar Young Africans wameona isiwe tabu bana, wameona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli, na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaweza kuongeza nguvu na ushindani kwenye eneo la kiungo, kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa na talent kubwa sana hasa kwa miaka ya hivi karibuni. Na ifahamike kabisa mchezaji huyu Lameck Lawi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakitwanga kunako Ngorongoro Heroes, kwa maana ya ile timu ya taifa ya miaka chini ya 20, na ni miongoni pia wa wachezaji ambao pia walifanikisha timu ya taifa hiyo ya Ngorongoro Heroes kuweza kufuzu kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Lakini pia mchezaji huyo pia ni captain wa kikosi hicho cha timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora kweli kweli, na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaweza kuisaidia Dar Young Africans. Na klabu ya Yanga pia wameweka dhumuni ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyu kwa uharaka zaidi, kwa maana wanamhitaji aweze kujiunga na Dar Young Africans kunako dirisha dogo ambalo tunakumbuka ama kama ilivyo ni kwamba dirisha hilo litaweza kufunguliwa mwezi wa kwanza. Lakini cha msingi kama nilivyokuambia, wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado ni mara yako ya kwanza na bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo kwa uzuri zaidi. Lakini pia unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X unaweza kunipata vile vile kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, tukutane.